Na tisa hiyo. Nipo mwaka wa pili chuo pale, chuo cha maji, nasoma engineering ya maji na umwagiliaji. Hatari sana hiyo. Nakumbuka sasa nilikuwa nishaanza kuchekesha Kiingereza ila kipindi hicho. Punchline pale Masaki. Sasa show zilikuwa Ijumaa. Sasa kuna Ijumaa moja hiyo nimetoka nimeua vibaya kwenye stage. Natoka hivi watu wanashangilia. Leonardo mwembamba hivi udadeki bomba mshati. Sasa show imeisha, nimetoka nje hivi nakutana na mtoto mmoja wa Kipemba mweupe kati ya juba hivi kama tupo Sudani Kusini. Anaambia mambo, mimi nikamwambia poa, anambie ah, mimi napenda hicho kizungu chako. Mimi nikasema ah, unapenda kizungu? Wazungu ukiona si tutachanganyikiwa. Sema sikuisema live, yani moyoni moyoni yani. Anaambia nikipata namba yako niangalia hata status nitafurahi. Nikasema haina shida, 076 ngapi pale papa papa. Sijui nilikosea nini. Sikumwambia nipigie hapo hapo. Ah, nimesubiri sana kupigiwa siku ya kwanza ola, siku ya pili ola, ya tatu jioni naona message WhatsApp, hi. Nikamwambia hi, kama tupo Kilimanjaro vile. Ilham, naambie mama, ambia karibu nyumbani. Sasa mimi lazima ujifanye ile kwamba upo busy, ni mwanaume lazima usilainike. Nikamwambia ah, sasa kidogo nipo busy busy na chuo hivi nini, nikipata nafasi nadhani hata wiki ijayo kuna nane nane nitakuja. Akasema sawa, haina shida. Nane nane imefika Ijumaa hiyo, kwanza nimevunja kabati. Pamba zangu zote kali nimetupia siku hiyo. Nakumbuka nilipata daladala za simu 2000 Masaki, zina rangi ya papo na nyekundu hivi. Siti ya nyuma kwenye kona kule nimetulia, najua leo naenda kuua leo. Na demu alikuwa anaishi nani kabla ya Masaki na Oysterbay kuna nini ile Msasani. Msasani hiyo karibu na soko la samaki pale. Nimeshuka macho, nimetembea kidogo chocho nini hivi. Sasa nimefika getini pale nampigia simu manzi ananiambia nimekuona kwenye kamera. Nikasema ah, wazungu. Umenipata vizuri. Jumba bomba fence, unajua yale mafence marefu yale wanasemaga sio wanauza madawa kulevya yale. Afu juu kuna nani za umeme zile waya zile. Manzi akaja akafungua mlango hivi karibu, nikamwambia asante. Anambia tuna nyumba mbili nitakupeleka siku nyingine, nitakupeleka ya Pemba. Nikamwambia ah, Jackie anajua. Akasema eh? Eh? Ah, tukaingia ndani sasa hapo. Afungua nani kibarazani pale, kafungua mlango hivi, watu wanaishi. Bomba seble, seble kama ukumbi hivi mrefu hivi. Mimi macho yangu hapo kwenye TV tu. Bomba MTV. Sasa manzi kagundua kaniambia, ah, hiyo baba alinunua Dubai. Sio Dubai, Dubai. Watu wanaishi. Wewe sio upo kwako uko nani kimanzi chana. Mimi naingia kumchana manzi hapo mdogo wangu. Karibu nikaingia. Ah, alinunua Dubai nani inchi 100, nikamwambia inchi 100. Eh, mimi ninazo sita. Ah, Ilham mdogo wangu. Nimeingia pale, ah, tuangalie basi hata movie nani unakunywa nini? Nikamwambia mimi maji yananitosha. Kwa sababu si unajua nakuaga na off, unaweza kachanganya waka mix mix madawa nini. So vitu kama hivyo. Nikamwambia mimi maji nakunywa. Nimekaa pale nimewekewa maji, tuweke basi movie. Kaweka movie inaitwa 365. 365 movie hiyo. Sasa mimi kichwani najua movie inahusiana na nini? Na idadi ya siku kwenye mwaka. Nikasema fresh, ngoja niangalie labda siku zetu zinaendaje. Dakika mbili tatu hivi naanza kuona via vya uzazi. Via vya uzazi naviona. Msofa umekaa hivi, mimi nipo engo ya huku, demu yupo engo ya huku. Imefika dakika ya 10 hivi demu yupo katikati. Dakika ya 12 demu kanifuata mimi, amenishika hivi shati. Mtoto ananiambia vipi? Nikamwambia safi. Oh, aisee nililegea mimi. Macho yamelegea hivi, yani uhuni wote pembeni yani. Ananiambia vipi kavu? Nikamwambia eh, au nataka na mayai. Chombeza sijui mnaita. Nimelegea, nikasema hapana, mtoto wa kiume hataki kulegea. Kuna dakika nikasema akili ikarudi. Kunywa vikombe vya Ilham. Kunywa sana vikombe. Yani ndimi zile zinaenda hivi zinarudi hivi. Udadeki. Nataka nitoe kifuniko hivi. Ah, nasikia getini huko ala mpiu mpiu. Mpiu mpiu. Nikasema nani tena huyu? Sijakaa vizuri, geti la kuslide, lilikuwa la kuslide lile linaslaidiwa hivi. Inaingia Ford Ranger nyeusi. Dadeki. Nyeusi, matairi meusi, kila kitu cheusi hadi rim zile. Jii, naambia Ilham nani huyu? Ilham aongee chochote anatetemeka tu. Dadeki. Na mimi mwenyewe nikaanza kutetemeka, kaniambukiza. Nikasema hapa lazima nijifiche, nikakaa nyuma na nini, nikaingia nyuma ya pazia, behind the scene. Nasikia nani footstep tu pa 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 pa. Nasikia kijana jitokeze. Mimi nikajitokeza kama naenda kupiga kura vile, nikajitokeza. Hivi unajua wale watu ambao ukimwangalia unaanza kumwangalia chini hivi, afu unaenda hivi. Pande la mtu baba Ilham. Ustazi, unajua wale wa itikadi kali wale nguo zao zinaishaga humu wale. Ana ndevu zimepigwa bleach nyekundu, jiwa kipala hivi katoa kibaragashia. Kudadeki ustazi. Anaambia unaitwa nani kijana? Mimi nikasema Leonard. Hapo huwezi ukasema Leonardo, si majina ya kisanaa. Nikata Leonard Datus Butindi. Anasikitika. Ah, Ilham nini hiki? Ilham aongee chochote anatetemeka tu.
Hapo sasa mali zangu nilikuwa nishakusanya hapo. Maana siku nilikuwa na begi, ndo mali zangu pekee jiji hili kipindi hicho. Na begi ndani na madaftari na PC. Nakumbuka PC nilichukua Lusanto PC pale nani pale Magomeni kanisani. Wanachuo wengi wanachukua PC pale. Hatari deli hiyo. Mambo yangu ya engineering nafanyia mule udadeki. Sasa nimekaa pale na begi langu, mzee analalamika, anamwangalia mwanae Ilham. Anasema, Ilham, ujihurumii na hali yako hiyo, kwa nini unarukaruka? Mimi hapa sasa hali yake hali gani tena? Mzee akaenda kwenye showcase ile akavuta draw hivi, nikasema leo nawekwa. Niko nishajiandaa leo nawekwa. Kwenye showcase kachukua bunda, ilikuwa kama laki, sio kubwa sana. Katoa 10,000 kanipa. Kaniambia, kijana, maisha mema, nenda. Siamini. Siamini macho yangu, natembea hivi naangalia nyuma, mbona anifuate atoe hata mguu wa kuku. Nimefika pale getini. Kwanza hivi unajua ile masikio yanafanya sui. Yaani akili haipo hapo. Maneno mawili tu hapo kichwani. Hujihurumii na hali yako, kijana maisha mema. Hujihurumii na hali yako, kijana maisha mema. Sielewi. Naanza kupigia rafiki zangu, wewe mwanangu wewe umesomea clinical officer. Hivi kwa mfano umekula umekunywa kikombe hujafanya kabisa. Yaani ila vikombe vingi unaweza ukapata nani? Watu hawatoi maelezo ya kutosha, nikasema hapa ni sibeti hapa. Mguu kwa mguu mpaka nani UDSM pale, dispensary ya UDSM ile. Ushauri na saa nimefika pale. Wananiambia leo nane nane hawapo. Leo nane nane, kesho Jumamosi. Kesho kutwa Jumapili, inabidi nikutane nao tena Jumatatu, masaa 72 yameisha hayo. Alafu nilikuwa nimefuata PEP, post exposure prophylaxis. Yaani ile dawa ambayo ukipiga ndani ya masaa 72 unakuwa upati nini? Ngwengwe kudadeki. Sasa hapo naambiwa mpaka Jumatatu, nikasema hapana. Hatuwezi kufanya chochote, nalia machozi kabisa hivi. Akasema haiwezekani. Sasa siku ile nilipata bahati kama Mungu vile, walikuwa kuna mama mmoja peke yake alikuwepo, Mary Tesha, nakumbuka hilo jina, siwezi sahau. Mary Tesha alikuja, kuna mizigo ilikuwa inaletwa siku hiyo ya dawa za watu, ndo yeye alikuja kupokea hiyo. Nikamfuata, nikamwambia mama, nikamsimulia hali yangu. Sasa mimi nilidanganya, nilimwambia yani mimi nililewa jana usiku. Sawa. Hasa dada poa, ila nini ile bahati mbaya. Akasema kwa nini mnafanya vitu kama hivyo kijana? Eh? Upo chuo? Nikasema nipo chuo cha maji. Mnafanya vitu vya kijinga, future zenu sijui nini. Hebu mvua kwanza hiyo barakoa. Nikuone vizuri. Nikatoa barakoa. Ai, kijana mdogo unafanya vitu vya ajabu hivi. Aya, twende ndani. Tukaingia ndani kule akanipa pep 7. Yaani unapewa 7 zile, wiki ijayo unachukua 7, 7 hadi ziishe 28. Shida ya pep sasa zina majinamizi. Ukipiga pep unaweza ukakaa hivi, unaona simba anapita hapa. Ah! Ghafla wanaotumia pepo wanajua, wanaelewa. Sasa mimi niliachaga hivyo vitu na nini, nimempokea Bwana kama mwokozi wa maisha yangu. Umenipata vizuri. Eh? Ila hamna kitu kinauma kama ufumaniwe kabla ya tendo. Sawa, wewe na mwenzako mnajua mjafanya. Je, huyu anayefumania anajua hilo swala? Hana taarifa. Wataona mwambie blaza nusa. Hiyo fumanizi ya kwanza nitasimulia ya pili. Hiyo nilikuwa nishatisha. Nilitisha nani yani tayari ilikuwa nani? Yeah.